Si kila anayekuja kukuazima kitu kaja kuazima. Wengine wamefadhiliwa na nguvu za giza ili wachukue hicho kitu, na ndio maana kuna wakati jamii inayokuzunguka inakushangaa, huyu mtu umemwazimaje? Umempaje hiyo pesa? We mwenyewe hauelewi. Kumbe ni mamlaka ya giza ilimfadhili huyu mtu ili aje achukue vitu vyako. Na ndivyo ambavyo watu wengi vitu vyenu vilichukuliwa kwa sababu wachawi waganga waliwafadhili watu wakaja kuchukua vitu vyenu. Kwa hiyo mtu anapokuja kuazima vitu vyako, kuazima kitu chochote, omba kwanza, mwambie acha niliombee hili. Hasa wengi kwa sababu anakuja amefadhiliwa, unampa. Baba mdogo anashangaa, wadogo zako wanashangaa, huyu mtu kampaje huyu? Huyu mbona kashamfanyia fitina sana mzee? Huyu mbona kashamfanyia ubaya sana baba? Watoto wako hawakuelewi, mke wako hakuelewi, mme wako hakuelewi. Huyu mtu mbona huyu hastahili kupewa kufanyiwa hiki ambacho anafanyiwa? Ndugu yangu, mamlaka ya kichawi inaweza kufadhili watu wakaja kuazima kwako, lengo lake ni kuchukua vitu vyako. Anafadhiliwa mtu ndio akajifunza gari, anakuja kuazima gari lako, unampa gari yako mpya aende nayo mahali. Baada ya sekunde mbili anatuma message, anakupigia simu, tajiri, ingia kwenye WhatsApp, kuna ka video nimekutumia. Uwe makini.